Waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio mawili yaliyotokea hivi karibuni katika mji wetu wa Songea. Tukio la kwanza ni wizi wa mtoto. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 8 mchana huko mtaa wa Mji Mwema, manispaa ya Songea, Gabriela Hinju, huyu ana miaka 24, kabila Mngoni, mfanyabiashara, akiwa kazini kwake saluni, aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mmoja aitwaye Glory James mwenye umri wa miezi 11. Na mtoto huyu aliibiwa na mwanamke mmoja ambaye alimtambua kwa sura tu. Ni kwamba mtuhumiwa ambaye ameiba huyo mtoto alifika saluni, na hapo saluni alimkuta Gabriela akiwa anamsuka mwanamke mwingine ambaye alikuwa amekaribia nywele zake kuisha. Lakini sambamba na hapo kulikuwa na mtoto mdogo huyo wa miezi 11 ambaye alikuwa yuko na mama yake, lakini alikuwa analia. Kwa hiyo huyo mwizi akamwambia Gabriela kwamba anahitaji kupata huduma ya kusukwa, lakini kwa vile yule mtoto analia, akamwomba amchukue yule mtoto ambembeleze mpaka atakapomaliza kusuka huyo mtoto, kumsuka huyo mteja aliyekuwa naye. Kwa hiyo huyo mwanamke alimchukua yule mtoto na baadaye akamtaarifu mama yake kwamba bwana, nafika naye hapa sokoni, kuna vitu nanunua, nitakuja naye. Lakini baadaye huyo mwanamke alitokomea na yule mtoto. Uchunguzi wa awali tu unaonyesha kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya yule mwanamke aliyekuwa anasuka wa kwanza na yule mwanamke wa pili aliyekuja kuomba naye kusukwa na akamkuta yule mtoto analia.
Jina naitwa Gabriela Ernest Hinju,
Eh,
ni mkazi wa Songea Ruvuma, mtaa wa Mji Mwema, kata ya Mji Mwema A Majengoni.
ndio.
Nilipotelewa na mtoto mwenye miezi 11. Yani kuna wadada walikuja saluni kwangu kusuka. Alikuja mteja wa kwanza, nikamsuka na karibia kummaliza, akatokea mteja mwingine akataka na yeye huduma ya kusuka. Kwa mtoto wangu alikuwa ananisumbua sumbua. Alipokuwa ananisumbua akaniambia, nipe huyo mtoto nikushikie nikubembelezee, nenda kuangalia na hapo nyuma hapo mafuta. Nikasema haya. Alivyoenda kumchukua yule mtoto, akamchukua mtoto akambeba, akaenda naye huko anakojua yeye. Mimi nikajua tu ameenda sio mbali, atafanya atarudi. Nikasema nikawa nammalizia yule kumsuka, nilivyomaliza kumsuka yule dada alikuwa akaniaga, yule niliokuwa namsuka, mimi naondoka nenda sokoni. Nikasema sawa. Basi nikawa namsubiri sasa yule aliyobeba mtoto, nikasema huyu atakuja sasa hivi. Nimekaa nashangaa mtu aje. Baadaye sasa ndo akili kama ndo yaani kama ni sijui kama nilipitiwa, sijui hata sielewi. Ilipofika saa 9, maana ilikuwa majira ya saa 7:30 inaelekea saa 8 8 hivi. Kwa yani saa 1:30 ilipopita, nikaanza kumkumbuka yule mtoto, nikaanza kumtafuta. Nimtafuta kujaribu hapa na pale, sikumuona. Nikajaribu kuulizia majirani, nikaenda kwa balozi nikamweleza. Basi ndo balozi akaniambia nenda kwa mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akanielekeza nenda naniliu, nenda polisi, kituo kidogo cha polisi Matarawe. Nikaenda nikaripoti. Matarawe akaniambia nije kituo kikuu. Ndio kituo kikuu ndio hivyo wanafanya bado utafiti.
Okay.
Na sijui sasa nisemeje.
Au wadada ni watu ambao unawafahamu?
Hapana.
Mm.
Wadada mimi siwafahamu, na mara ya kwanza kuja saluni kwangu. Ni wadada tu wa miaka kama kuanzia 25 kushuka chini.
Okay. Ni sura ambazo unahisi ukiziona tena unaweza ukazifahamu.
Ndio, naweza nikazifahamu kwa sura.
Unasema kama ulipitiwa, yani ulipuliziwa madawa au?
Sijui, yani sijui labda kama alinipulizia dawa mimi nilikuwa sielewi. Kwa sababu nilivyokuja kushtuka saa 1:30 ilikuwa imeshapita. Nakuja kukumbuka saa 9. Nakuja namwaza mtoto wangu mpaka sasa hivi.
Na
Maana tangia muda huo nilikuwa nimekaa tu nimelala wala siwazi. Nimekaa tu siwazi lolote. Ilipofika saa 9 ndo nikaanza kumkumbuka mtoto.
na wewe una watoto wangapi?
Nikaanza kumtafuta. Wawili.
Okay.
Kwa hiyo tukio hili bado tunaendelea na upelelezi na tuko kwenye hatua nzuri. Lakini vile vile tuna tukio la kifo cha mashaka mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2024 katika kituo cha polisi wilaya ya Songea ilipokelewa taarifa kutoka kwa Otilian Milanzi. Huyu ana miaka 38, ni mkazi wa Mfaranyaki, kwa ndugu yake aitwaye Maria Gosmas Mvula, miaka 35, mkazi wa Mfaranyaki, ni mgonjwa na amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Homso baada ya kuugua ghafla akiwa katika chumba cha wageni katika nyumba ya wageni itwayo Chembere iliyopo Matarawe, ambapo alikuwa amelala na mpenzi wake aliyetambulika kwa jina moja tu, Mudi. Huyu Mudi ni dereva wa malori yanayobeba makaa ya mawe. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja, ikiwa ni pamoja na kufika eneo la tukio ambapo mhudumu wa gesti hiyo aitwaye Baina Juma alieleza kuwa aliwapokea wateja hao na kuwapa chumba. Baada ya masaa matatu, mwanaume huyo aliaga kuondoka na kumwacha mwanamke wake ndani. Ndipo baada ya muda kidogo alisikia kelele za kugonga toka chumba ambacho mwanamke huyo alibaki. Kitendo hicho kilimfanya mhudumu kuingia ndani na kumkuta mteja wake akiwa hoi, hawezi kuongea. Ndipo alimkimbiza hospitali na kuanza matibabu, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 11 2024 usiku, marehemu huyo mgonjwa alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Upelelezi wa tukio hili unaendelea kubaini chanzo cha kifo hicho. Marehemu amefanyiwa postmortem na zimechukuliwa sample kuangalia kama kuna chakula au kinywaji chochote au kitu chochote ambacho kitakuwa kimesababisha mauaji yake, na sample hizo zinapelekwa kwa mkemia mkuu. Zitakapoleta majibu itatusaidia zaidi katika upelelezi.